Info Channel. Subscribe now.
Mwanamuziki wa Bongo Flava na mjasiriamali Malkia Karen amethibitisha kumpeleka boarding school mtoto wake mwenye umri wa miezi 8 tu. Siku mbili zilizopita, Karen ambaye ni mtoto wa mtangazaji mkali Bongo Gardner Habash aliposti Instagram picha mtoto wake huyo mwenye umri wa miezi 8 na kuweka caption iliyosomeka kama ifuatavyo: Sina namna, boarding school, nisamee mama yako na pambana, na kuweka emoji ya huzuni hivi. Kisha akaendelea kwa kuandika, ila siwezi kukaa na simanzi ukiwepo, kaa huko shule na mimi nipambane, I love you son, na akaweka hashtag goodbye Caleb. Posti hiyo ilizua mijadala mitandaoni ambapo mpaka muda huu ina comment zaidi ya 1200 na likes 12,000. Na sasa leo kituo cha radio cha EFM kupitia kipindi cha Uhondo kilimvutia waya msanii huyo kutaka ufafanuzi zaidi juu ya posti hiyo. Malkia Karen alithibitisha ni kweli amempeleka mtoto wake katika shule hiyo ambayo hakutaka kuitaja. Karen amesema yeye anapambana peke yake, hivyo hana budi kumpeleka mtoto wake katika kituo hicho. Wadau bado wanaendelea kufunguka, huku wengine wakiunga mkono hoja na wengine kupinga kutokana na umri wa mtoto huyo. Pamoja na yote hayo, wapo wadau wanaohisi kitendo hicho pengine ni kiki, sababu inatajwa hivi karibuni msanii huyo ataachia ngoma yake mpya, hivyo ni kutaka kubusti njia zake. Je, una lipi la kusema hapa? Alichokifanya Malkia Karen ni sawa au la? Shusha comment yako down hapa kisha subscribe, twende sawa muda mwingine.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.